Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo ya Dar es Salaam siku ya jana Alhamis Oktoba 24 mwaka huu wa 2024 ilikubaliana na mapingamizi mawili yaliyokuwa yamewekwa na Jamhuri kwenye kesi iliyokuwa imefunguliwa na mbunge wa jimbo la Kisesa CCM Luhaga Mpina dhidi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, Waziri wa Kilimo Bwana Hussein Bashe na Mwanasheria Mkuu wa Serikali AG. Hivyo mahakama ilitupilia mbali shauri hilo na kwamba Mpina aligonga mwamba katika kesi hiyo. Mtazamaji wangu, kwa jinsi ambavyo tumekuwa tukimuona na kumtazama Luhaga Mpina kwa jinsi ambavyo amekuwa akifanya kazi na jinsi ambavyo amekuwa akizungumza na kuonesha ni mtu mwenye misimamo mikali na ni mtu ambaye mara nyingi hupenda kusimamia kile ambacho anakiamini. Sasa Luhaga Mpina aingia pilipili. Luhaga Mpina anaunguruma muda huu. Luhaga Mpina achachamaa vikali kufuatia Mahakama Kuu ya Tanzania kutupilia mbali kesi hiyo ambayo Luhaga Mpina alikuwa ameifungua huku akiwashtaki spika wa bunge, waziri wa kilimo pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali yaani AG. Nikukaribishe tuende tukaangazie mambo makubwa na mazito ambayo Luhaga Mpina sasa atakwenda kuyafanya baada ya Mahakama Kuu masjala ndogo ya Dar es Salaam kuitupilia mbali kesi hiyo, ambapo siku ya jana Alhamis ndipo ambapo maamuzi yalitoka na kuonesha Luhaga Mpina kugonga mwamba katika kesi hiyo. Tutaungana hapa ni kusihi umakini wako wa hali ya juu kuanzia hapa hadi mwisho ili kusudi tuweze kwenda kupata kuangazia habari hii na jinsi ambavyo Luhaga Mpina anavyounguruma muda huu, jinsi ambavyo anachachamaa kama vile mtu ambaye ameramba pilipili mbuzi. Twende tukaangazie bila kupoteza wakati jinsi ambavyo Luhaga Mpina anazungumza na maamuzi ambayo anakwenda kuyafanya rasmi na kuonesha kwamba hawezi kukata tamaa hata siku moja mpaka ahakikishe ya kwamba anaipata haki yake kama jinsi ambavyo amekuwa akizungumza. Kabla tujakwenda kumsikiliza Luhaga Mpina akiunguruma na kuzungumza mipango mikakati mizito, mambo ambayo ama maamuzi anayokwenda kuyafanya baada ya jana kugonga mwamba Mahakama Kuu, naomba nikupatie habari hii ya kukukumbusha kwa undani kilichotokea siku ya jana, kisha nikupatie mipango mizito na mikakati mikali ya Luhaga Mpina kuonesha kwamba bado anapambana na sekeseke hilo mpaka kieleweke. Mwenyewe anakuambia haiishi mpaka iishe. Mahakama Kuu bwana, siku ya jana kama nilivyokuambia, ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam iliweza kutupilia mbali shauri hilo la Luhaga Mpina, ambapo taarifa za ndani zilieleza katika maelezo yake mahakama hiyo ilisema haina mamlaka ya kuingilia maamuzi yaliyofanywa ndani ya kuta nne za bunge, ikizingatiwa mwongozo wa mgawanyo wa mamlaka kati ya muhimili mmoja na mwingine. Sambamba na hilo, mahakama ilirejea uamuzi iliyokuwa imeutia miaka ya nyuma kati ya Agostini Mrema dhidi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo maamuzi kama hayo yalifanyika. Itakumbukwa kuwa katika shauri la msingi mbunge Luhaga Mpina alikuwa anapinga mchakato uliotumika kumwondoa bungeni, kuzuiwa kuhudhuria vikao 15 vya bunge, akidai kuwa mchakato huo ulienda kinyume na misingi ya kanuni za kudumu za bunge, sheria na taratibu za nchi, jambo ambalo mahakama imesema haiwezi kuingilia maamuzi hayo kwa kuheshimu mgawanyo wa madaraka. Akizungumza na wanahabari siku ya jana kwenye viunga vya mahakama hiyo, mbunge Mpina alisema hakubaliani na maamuzi hayo, hivyo haraka iwezekanavyo amewaelekeza mawakili wake kukata rufaa mahakama ya rufani ili kupinga maamuzi hayo. Katika kesi hiyo, Mpina alikuwa anawakilishwa na jopo la mawakili waliokuwa wanaongozwa na Mpare Mpoki akishirikiana na Dr. Rugemeleza Nshara, John Seka, Boniface Mwabukusi, Ferdinand Makore, Edison Kilatu na kadhalika. Kwa upande wa wajibu maombi, yaani spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waziri wa kilimo na mwanasheria mkuu wa serikali, katika shauri hilo walikuwa wanawakilishwa na wakili wa serikali mkuu Hangi Changa akishirikiana na wakili wa serikali mwandamizi Pauline Mdendemi na wengineo. Katika hatua nyingine, mahakama hiyo imesema kwenye kesi hiyo hakukuwa na ulazima wa kujumlishwa kwa waziri wa kilimo. Kufuatia hatua hiyo, kwa sasa Mpina amesema na kesi moja kwenye mahakama hiyo ambayo ni ile aliyoifungua dhidi ya waziri wa kilimo, waziri wa fedha, kamishna mkuu wa TRA, bodi ya sukari, mwanasheria mkuu wa serikali na baadhi ya makampuni binafsi, ambapo katika kesi hiyo Mpina anapinga utaratibu uliotumika na serikali kutoa vibali vya kuagiza sukari kutoka nje ya nchi. Sambamba na hilo, kwenye mahakama hiyo pia ipo kesi iliyofunguliwa na wakulima wa miwa wa bonde la Kilombero dhidi ya waziri wa kilimo, waziri wa fedha, bodi ya sukari na mwanasheria mkuu wa serikali. Sasa basi, yafuatayo ni maamuzi ambayo Luhaga Mpina anakwenda kuyafanya kuonesha kwamba hayuko tayari kushindwa. Na hiki ndicho kiini cha habari yetu. Nimesha kupatia utangulizi katika maelezo ya hapo awali. Kama ulisikia, Mpina ameonesha kutoridhika na amefanya mchakato wa kuanza kuwaelekeza mawakili wake waweze kufanya maamuzi haya ambayo Mpina anakwenda kuyafanya. Iko hivi, Mpina anakwenda kufanya yafuatayo baada ya kushindwa. Mpina anakwenda kufanya haya. Baada ya Mahakama Kuu ya Tanzania masijara ndogo ya Dar es Salaam siku ya jana Alhamis Oktoba 24 mwaka huu wa 2024 kutupilia mbali shauri lililokuwa limefunguliwa na mbunge wa jimbo la Kisesa CCM Luhaga Mpina dhidi ya spika wa bunge, waziri wa kilimo na mwanasheria mkuu wa serikali yaani AG, akipinga utaratibu uliotumika kumwondoa bungeni au kumsimamisha kuhudumu vikao 15 vya bunge. Mbunge huyo ameeleza kutokukubaliana na maamuzi ya Mahakama Kuu na sasa ametangaza kukimbilia mahakama ya rufani kupigania haki yake. Hicho ndicho ambacho Luhaga Mpina anakwenda kukifanya, kwa maana ya kwamba amesema hawezi kukata tamaa na haiishi mpaka iishe. Hii ndio habari ambayo tumekuwa nayo mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu katika meza yetu ya habari. Tumeichambua na tunaisogeza kwako ili kusudi uweze kupata kufahamu yanayoendelea nchini Tanzania, lakini pia yanayoendelea nje ya mipaka ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share nasi kupitia hapo chini kwenye upande wa comment.